Bana Kusah yuko hapa akiendelea kuenjoy na mtoto wa Whozu. Kusah, inakuwaje bwana?
Ndugu yangu kama kawa cha umbea.
Unavyoita Kusah sema, unavyoita Kusah sema baba mkwe.
Sasa baba mkwe si kwako wewe.
Sasa sisi wazee tumekutana hapa, mbona tushushie heshima?
Mzee si ndo mtoto wake.
Mna uzee gani nyinyi?
Una matatizo nini?
Ona tuonaje?
Mkitumwa wazee wenu Kusah na Whozu mnapita mbele.
Ona tuonaje?
Hapo unadharau za kifumbavu wewe mtoto.
Je, tupige story mzee wangu bwana. Shwari lakini.
Tupige ndugu yangu nikukimbie sasa ndugu yangu, mambo yaendaje?
Shwari hatuonani.
Eh bwana, hey, tupo ndugu yangu, umeleta kina Nono hapa kwa ndugu yao Lola. Sija naona mpenzi Nono mpenzi wake Lola. Kwa kaona simkatili mtoto, nimlete hapo kidogo amuone bebi wake.
Umlete. Amuone bebi wake.
Kwa hiyo ni heri.
Okay.
Yeah.
Kwanza malezi yanaendaje lakini mzee?
Eh bwana, malezi anaenda poa, watoto wako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama hivyo tuko naona furaha, umeona kuki wangu pale, Nono wangu, vijana wangu wote wana furaha, hicho ndo kikubwa.
Okay. Sawa, that's nice. Tunafurahi kuona jinsi ambavyo pia mmekuwa vijana lakini mnalea watoto vizuri, na tunaona pia kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi tunaona akipost kasema da now guys bana washikaji wamekuwa na nini na vitu kama hivyo. Naomba nisikie kutoka kwako experience ya kulea watoto ni vile ambavyo pia labda umekutana na mtu kama auntie ama umekutana na tayari Whozu ni mshikaji wako ana mtoto na vitu kama hivyo, ama ni kitu ambacho pia kimekuja automatic. Najua hii ni wajibu wa mwanaume yoyote ukiwa na mtoto na vitu kama hivyo, lakini yale malezi kwamba watoto bana sasa unatakiwa ni wa treat hivi na vitu kama hivyo.
Bwana, mimi kwanza mimi napenda sana watoto. Yaani katika kitu navipenda kwanza ni familia, napenda sana watoto, sio Nono tu, watoto wote. Napenda sana watoto. Kwa hata ilivyokuja swala mimi kupakua na watoto imekuwa rahisi kwa sababu ni kitu ninachokipenda pia. Yaani hata nikienda kazini, hata nikipokea langu ya shoka, kama nifikirie kwanza watoto wangu vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu na nafurahi pia na enjoy ikiwa naona. Yeah.
Tukiachana na la leo Lola anasherehekea birthday yake, ni utaratibu upo mara nyingi kwamba huwa mnakutanisha watoto wanakutana wanapiga story na vitu kama hivyo.
Yeah, mimi na Whozu ni family friend kabisa na Wema pale. Ni sio watu wa mitandaoni lakini tunasalimiana, wanakuja nyumbani, tunaenda kwao, tunafanya nini? Namsalimia Lola, Lola anaongea na Nono. Kwa hiyo tumetengeneza hivyo kwa sababu I think ni moja ya furaha ambayo ni ya kutengeneza. Yeah.
Haya majina ya watoto wenu kama yanafanana fanana, Lola, Nono.
Ah, si majina ya kistar tena. Watu wenyewe wanaupenda ustar.
Okay. Nilitegemea ungekuja na auntie hapa, labda namuona Whozu yuko na mama, labda ningetegemea ningekuona na wewe.
Ya auntie anakaribia, yuko njiani anakaribia. Mimi mwenyewe naondoka sasa hivi, nilikuwa na kazi lakini naondoka sasa hivi. Kwa hiyo nimeleta watoto tu hapa. Hii tunaonekana mimi nimefika, sio kuonekana vipi tena familia yetu. Ila auntie yuko nyuma hapo anakuja sasa hivi ataingia hapa. I think utafanya interview pia. Yeah.
Nono ana umri gani sasa hivi?
Nono sasa hivi ana miaka 2, anaingiza mwaka wa 3, ana miaka 2 na miezi 6. Yeah.
Kana grow up, kana kuwa sasa.
Ya mbaba sio na rasta nini? Chizifa Nono. Njoo msalimie yanko.
Njoo tusalimie bwana. Bwana, kamba imekubali.
Kama nimekubali Nono Mnyamwezi sana. Ah, no, anaongea maneno yote hapo nje kuna bahari, kanambia nataka niogelee baharini kuda deki. Nikushikia hii tusitangaze matangazo ya watu. Afu njoo hapo msalimie yanko. Si umeona ile mic ya kuimbia hii? Si unaijua hii? Mwambie shikamoo.
Unaionaga hii akimba baba eh?
Mwambie shikamoo anko.
Damu wangu.
Maraba mambo.
Poa.
Unaitwa anko nani?
Nono.
Nono.
Hapo.
Okay, nice.
Msalimie anko sawa?
Okay, sawa. Unatamani mwanao aje awe na wewe msanii?
Ah, hapana, kusema ukweli sitamani awe katika future ambayo mimi namtarajia awe. Natamani kuwa awe katika future ambaye ataona ni sahihi kwa upande wake. Na hisi itapendeza zaidi na kumpa furaha na amani. Yeah.
Sawa. Mmoja kati ya nilikuwa natamani sana nikikutana na wewe nikuulize, tumeona Whozu na Wema sasa hivi wana like kuna bondi fulani nzuri sana hasa kwa mtoto wao, kwa maana kwamba Lola ni mama yake Tunda, au sio? Na kuna bondi nzuri sana, tujaona zile misunderstanding na hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wako kumekuwa na mtafaruku kwa mtoto wako, mtoto mkubwa, kwa maana Kuki. Unahisi hii ni sahihi kwenu? Hautaki kutengeneza mazingira fulani ambayo pengine bana wewe ni mshikaji, ulizaa na mwanamke wangu na mimi mwanamke wangu bado tunaendelea na nini, kwa nini tusiweke haya? By the way, hawa hatujaona conflict zao kwenye mitandao ya kijamii ikoje?
Manono nakupigia? Ndo natoka nakupigia hapo. Ah, cha kwanza mimi sina shida, nahisi unajua kabisa mimi sina shida na Mose ambaye ni mzazi mwenzie, mzazi mwenzangu.
Sina shida naye na sijai kuwa na shida naye. Yeye ndo anaongeaga shombo tu na I think itafika time wataacha. Soma leo nimekona Kuki uko happy nini. Kwa hiyo watoto inabidi wawepo na tuwape haki yao pia, na ndio ambayo hii tunawapa sahihi. Kwa hiyo kwa yeye mimi siwezi kumuongelea sana, lakini naona tu haijakaa sawa. Kwa hiyo tutabadilika tu inshallah.
Okay, yeye upande wake anti huwa akiona hizi conflict kwenye mitandao ya kijamii, huwa hamzungumzi, labda pengine mclear hivi vitu viishe?
Kwa mimi tangu nimeona Moza anaongea sija hata kukaa na anti kwamba si Moza kuongea kile si hiki. Sababu vishakuwa ni vitu vya kijinga, yani vishakuwa vitu vya kitoto kitoto sana.
Alafu pia nyinyi ni wakubwa ujue.
Wakubwa sasa tuna focus, tunatoa mangoma ya content, tunafanya vitu vizuri. Tutafute hela, sisi ni vijana wadogo sana. Sio umeona kina Rola, kina Nuno wadogo sana, kina Kuki. Kwa hiyo tutafute tu hela kwa bidii, vitu vingine vya kitoto. Yaani Moza anafanya vitu vya kitoto kweli. Kwa hiyo mimi sifagiliagi wala.
Okay. Unamwambia nini sasa?
Mimi namshauri tu kwamba yeye ni baba na mpaka ukiitwa baba ujue ni jambo la baraka na neema. Kwa hiyo asisahau hicho kitu, akumbuke kwamba yeye ni mtu mzima sasa hivi, ana familia, tena hana mtoto mmoja, ana watoto. Kwa hiyo mimi pia nina watoto. Kwa hiyo tafute hela, tupambane, maisha ni mafupi sana bro. Hatujui kesho yetu hata kidogo. Yeah.
Sawa, tukiachana na hiyo. By the way, juzi kati kwenye Instagram bana mlitrend wewe na mshikaji wako Jay Melody. Watu kwa wanawashindanisha hivi, nani mkali kati ya Jay Melody na Kusah? Hii mashindano ya namna hii labda pengine yakoje kwenye kupitia career yenu ya muziki?
Sio mbaya kamako kibiashara, lakini Jay Melody mimi ni shabiki wake mkubwa. Napenda sana mziki wake. Yaani hata hapa nakuja huku nikusikia ngoma zake kibao. Kwa mimi mmoja ya shabiki yake, tunawasiliana, ni rafiki yangu pia, na I think yeye pia anaupenda mziki wangu. Kwa hiyo si wenyewe tunapendana, hayo mengine mashabiki tunawaachia wao. Ila mimi namkubali sana Jay, anafanya vizuri na Mungu ambariki pia, ni moja ya kitu cha kujivunia Tanzania.
Okay.
Yeah.
What next sasa hivi? Tunakuona unafanya shows sana pia nje, Nairobi, si Mombasa na nini.
Nasafiri kesho kutwa kaka.
Unasafiri?
Nasafiri kesho kutwa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia naenda SA. Lakini pia vitu ni vingi, kazi ni nyingi, kama hivyo nimetoa project yangu ya wenyewe iko trending namba 4, nimeona pale kati leo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni pia kwa support, mnatusupport sana wazee wangu.
Sawa, wakati umeachia ngoma yako, nilimsikia jamaa mmoja akasema da bana Kusah ameamini kitu gani kwa Kontawa mpaka Kontawa akamvuta mle na nini? Kitu gani special cha Kontawa kwenye ngoma?
Ba Konta ni mtu mbaya sana. Ogopa msanii ana rap, afu akirap tu hapo hapo anacha kurap ghafla anaimba afu ngoma ina hit. Ni mtu mbaya sana, ana kipaji kikubwa sana. Jamaa ana kipaji sana. So nilifikiria kitu kikubwa na nikaona kwa muda ambao yupo anafanya vizuri, lazima nimpe mashavu yake. Ukiangalia mabantu pia ni wa moto, wanaandika sana, wanafanya muziki mzuri. Kwa hiyo nikaona tukiwa pamoja itakuwa noma sana. Yeah.
Sawa. Unasafiri unaenda SA kama ulivyosema. Tumeona juzi kati Gigy alienda kufanya show, kumetokea conflict, labda pengine hii inaweza ikawa imekufunza kwa namna moja ama nyingine maandalizi kwenye kuelekea kwa show yako, kwa sababu unajua wasanii wakiendaga kule huwa hawatupi feedback kwamba kuna misunderstandings hapa na pana promoter na vitu kama hivyo, lakini Gigy ametuambia bana zimetokea moja mbili tatu. Umetengeneza mazingira gani mzee baba ukifika SA na nini?
Okay, kabla hata kuona vitu vya Gigy, I hope watu washaona mimi nishawahi kwenda Qatar nikazinguriwa na nini. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweka vizuri katika uongozi, vitu vingine vya kuchukulia serious sana na kuvifanya viwe perfect, ili hata anataka kukuibia pia aogope. Kwa hiyo mimi afu in short send SA kwenye show, naenda kwenye mambo yangu ya kushoot na nini. Lakini kwenye swala ambalo anaongea Gigy ni swala zuri na nampongeza pia, na wasanii wanatakiwa kuwa hivyo. Kwa sababu ni kitu kikubwa sana cha kujifunza. Mimi nishajifunza mwanzo na nimeona Gigy tena, kwa hiyo naendelea kujifunza kila siku. Kwa hiyo mimi nimependa hiyo.
Katari ilikuwaje?
Mimi Katari nilidhulumiwa, lakini niliongea sana, kwa sababu hata kuliongea kana hapakiki watu fulani, kwa hiyo heri.
Okay.
My brother.